How far should neighbor put boundary post? Sasa wafuasi wangu huwa tunasema wakati unaona kwenye mpaka iko ambayo tunasemanga ni property line. Kwenye property line iko, kama unajenga wall yako inafaa kuwa ndani. The simple concept ni hivi. Ukiwa na chai, kikombe ya chai kwa meza unaekeleanga wapi? Do you unaekelea hapa mwisho ya meza ama unasongeshanga kidogo kutoka mwisho wa meza, hapo ndipo unaekelea kikombe yako ya chai? That's a simple concept. So ujue shamba yako ile property line ama ile beacon iko katikati yenyu, na uwezi jenga wall yako hapo, wala uwezi panda hizi mimea za zenye zina demarcate fence, uwezi panda hapo. Unasonga unazieka kwako, kwa sababu mwenye huwa anajenga wall, swali wanga iko hivi. Wakati watu wako watakuwa wakifungua dirisha, itakuwa inafungukia wapi? Let's say umejenga juu ya mpaka. Kama umejenga juu ya mpaka, hiyo ni encroachment already, kwa sababu mpaka si kwako na si kwa neighbor. Kila mtu anafaa kuacha mpaka inyooke, kama venye kwa former video nilikuwa naona hiyo kalaini kako, kama ni post unaweka kwako. So mwenye anachimba post kwako ni yeye, lazima umguide. Lazima umguide very clearly. Kama ni post anachimbua ndani ya shamba, asichimbue katikati. Akichimbua katikati, sasa hapo ndipo anafanya makosa. Pia fundi wako ni it's upon you uwajibike. Kwanza after umeconfirm the beacons with your surveyor, amekuja ground ameconfirm, ili usikujikute, kwa sababu fundi sometimes tunafanyanga mistake that anasikia shamba ni 50 by 100 alafu anakosa kuona beacon, na anataka hustle pia juu hataki kushinda akikwambia amekosa beacon, anaweka tu, akiweka tu unakuta nyumba yako umejenga ka space kama haka kwa neighbor. Na tujue at this moment watu wako economy ni ngumu, shamba bei imepanda na kupata pesa ni ngumu, because economically maybe the country haifanyi vizuri. So with that unakuta uki revoke, uki invoke, uki frustrate mtu atujenge ukuwe atumejenga ka space haka kwake, atakwambia either uondoe ama ununue plot yake, na plot yake atakuwekea current market value times 10. Kama ununui hiyo na nini, court order itakuja tu rahisi rahisi siku hizi, as long as surveyor amefika kwa ground, ameandika report. After ameandika report, ni hivyo utaserviwa na eviction order na itabidi uondoke. So kwa civic education ni hivi, wakati unapanda mpaka, post za wall unazichimbua kwako. Kama ni wall unajenga kwako, kwa sababu ukijenga wall kwa exactly kwenye mpaka iko, wakati utakuwa unaenda first floor, kale tunajuanga ka rental ama mabati inatokanga nje kidogo, mabati itakuwa inamwaga maji kwa nani? Na kwa ground pale chini nyumba yako iko kwa mpaka exact, mabati itakuwa aje? Na tunajua mabati obvious wanga inamwaga nje maji kidogo, si unaona mabati yako itakuwa inamwaga maji kwa neighbor. So that is civic education. Na with the current world, kwa sababu kuna information na kuna surveyors kwa ground, na bei yao ni rahisi sana ukicompare pesa yenye unajenga nyumba nayo, pesa ya kununua plot, pesa ya surveyor ya kufanya due diligence akuconfirmie beacon zako ziko, ni rahisi sana. Na pia wewe fundi ukienda, hata kama umepewa hustle na mwenyewe na unajituma na utaki mboka yako iharibike, kama uoni beacon, usicheze na art ya kuweka beacon. Hiyo skill ya kuweka beacon, surveyor ameenda shule miaka 6. Miaka 6 kabla uone hiyo beacon imewekwa. So usipuuze uone tu ni kuweka beacon. The same same huwa tupuuzi mafundi tunawapenda, they are fathers, mlitulipia school fees, and particularly my father is a foreman. So nikisema hivyo ninaheshimu sana mafundi. Asanti.